Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Alfred Katana. Nimekuja hapa mbele yenu kwa ajili ya kuwapa neno tu kwa kifupi, kujaribu kufundishana jinsi Kristo anavyotenda kazi ama anavyotumia mtu, kwa maana mtu aliumbwa na Mungu na Mungu akawa na sababu ya kumleta duniani, na sababu ni moja tu, ama zinginezo anakutumia kulingana na ile imani yako. Nataka nizungumze kitu kimoja kabla sijaendelea mbele. Ukweli ni kwamba tafsiri za Biblia, kuna watu waliotumwa na wanahubiri Biblia kwa the name of Jesus Christ, wakisema wametumwa na Mungu. Kuna tafsiri tofauti tofauti zinatafsiriwa. Sijakataa, kuna zingine ni za ukweli, kuna zingine za uongo, maana kuna Makristo na kuna Wakristo. Lakini kuna kitu kimoja nataka nilenge pointi moja, ni kwamba mchungaji anapohubiri kanisani ama hata nje ya kusanyiko ama hata kama ni kwa crusade, binadamu ama wanadamu husema kwamba ni mchungaji amesema ama ni wanadamu wanasema, bali si Mungu amewatuma. Nataka nikufundishe kitu mpendwa, mahali ulipo, nisikize kwa makini sana, wewe utapata kitu na Mungu atakubariki. Ukweli Biblia iliandikwa na wanadamu, lakini hii Biblia hakuna mwanadamu aliyeweza kuiandika isipokuwa Roho wa Mungu aliwaongoza ndo akaandika Biblia. Nataka nikufundishe kitu kimoja, mchungaji anayehubiri ama mtu yoyote aliyeteuliwa ni kwa ajili ya kulinena neno la Bwana. Si yeye huwa anasema, bali ni Roho. Nitakuthibitishia kwa maandiko kidogo tena, halafu nitakueleza maana ama kiini cha ujumbe huu baadaye. Nitaenda kusoma katika kitabu cha Mathayo mlango ule wa 10 mstari wa 20. Nasema hivi: kwa kuwa si ninyi msemao, bali ni Roho wa Baba yenu asemaye ndani yenu. Si sisi, Biblia inakataa. Huyu ni Yesu mwenyewe anajaribu kueleza jinsi aliyowatuma kwa kunena neno lake. Anasema si ninyi msemao, bali ni Roho wa Baba aliye ndani yetu ndiye aliyetutuma kwa ajili ya kueneza Injili ili watu waokoke, ili watu waokolewe. Ni lazima watu wahubiriwe, na hutaona Mungu ameshuka physically hapa, isipokuwa Roho wa Mungu ataingia ndani ya mtu na anene akiwa mbele zako na kuelekeze njia ya sawa. Si mwanadamu anenaye, bali ni Roho wa Mungu atokaye kwa Baba. Nataka tuende kwa pointi nyingine, nikujuze sasa ama nikufundishe. Biblia inaposema Roho wa Mungu, nataka nikufundishe kitu mpendwa, ushike tu kidogo, ili nataka ukiwa mahali unaongea ujue unaongea nini ama unatamka nini mbele za uso wa Mungu. Nataka nikujuze kwanza Roho, nikufundishe Roho ni nani, kwa sababu amesema si ninyi msemao, bali ni Roho wa Mungu. Je, Roho ni nani? Tunaulizana kati ya mimi na wewe, ila mimi nitakufundisha kwa sababu nimefunuliwa na huyo Roho. Naenda katika kitabu cha Yohana Mtakatifu ile mlango wa 4 mstari wa 24. Unasema hivi, mstari ni wa 24. Inasema Mungu ni Roho, na wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Unaona jinsi Biblia inavyozungumza wazi, inajieleza na ina ufunuo, inafunua yenyewe kwamba Mungu roho, Mungu ni roho. Ndio ikakueleza kwamba si ninyi msemao, katika kitabu cha Mathayo 10 mlango wa 20, si ninyi msemao bali ni Roho wa Mungu. Ni sasa Yohana Mtakatifu mlango wa 4 mstari wa 24 anasema maana Mungu ni roho. Kwa hiyo unapoona mtu anajaribu kuhubiri ama anajaribu kukuexplainia jinsi Biblia ama jinsi alivyotumwa na Mungu, usichukulie huo ndiye anayeongea, bali ni Roho wa Baba. Nikujuze jinsi sasa Ni namna gani Roho aingie ndani ya mtu? Nataka nikwambie hivi kwamba huu mwili ndilo hekalu la Roho Mtakatifu, maana huwa huingia ndani ya mtu ndiyo anene. Sasa ili ujue zaidi, nataka nikufafanulie kitabu cha Wakorintho wa kwanza 3:16. Inasema hivi: hamjui ya kuwa ninyi mumekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Unaona sasa hapa, kumbe Roho wa Mungu anaingia ndani ya mtu. Ni kwa sababu gani? Huu mwili ni hekalu la Roho Mtakatifu, yaani huu mwili ni hekalu la Mungu. Ndio maana Roho wa Mungu huingia ndani ya mtu ili ndo ajaribu kueleza, ama ili aeneze Injili, ama ili aeleze jinsi alivyotumwa na Mungu ama Roho wa Mungu. Ni lazima kwanza Roho wa Mungu amtawale ndo aweze kunena alichotumwa na Mungu. Naomba uende na mimi moja kwa moja, maana nitakufundisha jinsi mtu anenavyo ama jinsi mtu afundishavyo ama mchungaji jinsi afundishavyo. Si yeye, si huwa si mchungaji, bali ni Roho wa Mungu. Najaribu kueleza maneno haya kwa sababu gani? Nataka nikuthibitishie, nimetaja mchungaji ama mtu yoyote. Nataka nikuthibitishie ndani ya Biblia waliotumwa na Mungu kwa ajili ya kueneza Injili. Ndio sasa ujue kuna kutumwa, si kujituma. Hapana. Unapoona mtumishi wa Mungu anaongea kuhusu habari za Kristo, ujue ametumwa na Mungu, bali si mchungaji anasema. Nataka tuende kwa andiko nikuthibitishie. Kitabu kimoja, Samueli wa kwanza 16 mstari wa kwanza anasema hivi: Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamulilia Sauli? Ikiwa mimi nimemkataa asiwasimamie, asiwamiliki Israeli. Ijaze pembe yako ya mafuta uende. Unaona sasa hapa Samueli anatumwa, kisha anapewa maarifa, anaambiwa ijaze pembe yako ya mafuta kisha uende. Ni huyu ni Mungu ama Roho wa Mungu yuko ndani ya Samueli akitumwa jinsi atakavyoenda kwa Sauli. Sababu ya kutumwa kwa Samueli, sababu ya kutumwa kwa Sauli, mpendwa, ujue hapa alikuwa anatumwa kwa Sauli mbele yake, ila kuna mtu aliyekuwa ametumwa ili ni kwa ajili ya kumteua ili akawasimamie wana wa Israeli. Wakati huo Sauli ndo alikuwa ameshindwa, amekosa kutii neno la Bwana kama jinsi alivyotumwa. Ndio sasa Mungu anamteua mteua ambaye alikuwa ni Daudi. Ndio hapa tunapata kujua Samueli alitumwa juu ya Daudi. Kwa kutumwa, nimekujuza hivi, mtu ama Mungu huwa anaingia ndani ya mtu, ndio mtu ahubiri neno ama ndio mtu aongee juu ya Mungu, huwa ametumwa na Mungu mwenyewe ama Roho wa Mungu kwa kifupi. Hapo nimekupa uthibitisho kwa waliotumwa kwa ajili ya kueneza Injili ama kwa ajili ya kuteua waliokuwa tayari ni kwa ajili ya Kristo. Nifuatilie, sijamaliza. Nami nitakupeleka kwa Yese mbele Bethania, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Ujue hapa bado ni Mungu anaongea, anamtuma Samueli akiwa mbele ya Sauli, amtume jinsi atakavyoenda mpaka mfalme mafuta atakayewasimamia wana wa Israeli wakati huo. Nimekuja na neno hili, nimekwambia ni kwa sababu gani?
Ni kwa ajili watumwao, ni kwa ajili ya kunena neno la Bwana. Huwa si wanadamu ama si wachungaji peke yao, ni kila mtu, ili mradi awe ametumwa na Roho wa Mungu. Roho wa Mungu akiingia ndani ya mtu, ndio huwa ananena aliyotumwa na Mungu. Si mchungaji asemaye kanisani wala hata nje ya kanisa kwa kunena neno la Mungu akitaja Biblia, huwa si yeye asemaye, bali ni Roho Mtakatifu. Na Biblia imekufunulia wazi katika kitabu cha Yohana Mtakatifu 4:24 kwamba maana Roho ni Mungu. Kwa hiyo si mwanadamu anayeongea ndani ya mtu, bali ni Roho Mtakatifu. Nasonga kwa andiko lingine nikuthibitishie hivyo hivyo katika kitabu cha Isaya mlango wa 38:1. Isaya mlango wa 38:1. Kuna mtu aliyetumwa ni kwa ajili ya mtu aliyekuwa anaenda sasa kutolewa mbele za ulimwengu ili aende mbele za Baba. Kuna mjumbe aliyetumwa ili akampe hizi habari, naye akazifikisha. Nimesema na kuthibitishia waliotumwa na Roho wa Mungu ama Mungu. Kitabu na Isaya 38 mstari wa kwanza inasema hivi: siku hizo Hezekia aliugua akawa katika hatari ya kufa, na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana anasema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Ujue ni Isaya anatumwa kwa Hezekia, ni Mungu huyu amemtuma. Anenaye juu ya neno la Mungu mbele za wanadamu huwa ni Roho wa Mungu amemtuma. Ili ndo mtu akwambie habari za Biblia ama neno la Kristo, ni lazima awe ametumwa. Sikatai kwamba kuna wale wanaoongea wenyewe kwa midomo yao, hapana. Hata nikisema kwamba hakuna, nitakuwa ninapinga Biblia, bali wako Makristo wa uongo wako ndani ya Biblia inathibitisha wazi. Ila ninasema juu ya neno la Kristo, aliyesimama na haki ya Biblia huwa hajajituma, bali ametumwa na Kristo. Nilikuwa na kuthibitishia jinsi Mungu atumiavyo watu. Si mtu anaweza kufafanua Biblia, bali ni Roho Mtakatifu. Sasa nataka tuende kiini cha neno la leo, ni taratibu za mbinguni. Ni hivi, kiini cha haya mambo yote, maana ili utengeneze njia yako na Kristo, ili uwe mtakatifu, ni lazima ufundishwe. Na ili ufundishwe lazima Roho wa Mungu aingie ndani ya mtu, ili uelezwe ni jinsi gani utakavyoenda mbele za Kristo. Kwa sababu wote waliotutangulia, kina mitume na manabii, walihubiriwa isha wakaokoka na wakaenda jinsi Kristo anavyotaka. Kiini, nimekwambia kiini cha neno hili la leo. Nimezungumza jinsi mtu anenavyo mbele ya watu kwa kutumia Biblia kwa haki. Huwa si mtu tu anazungumza, bali ni Roho wa Mungu huingia ndani ya mtu ndo akamzungumzia jinsi Kristo alivyomtuma juu ya maisha ya mtu ama juu ya maisha ya watu Kristo anavyotaka. Nataka tuende katika Biblia nikufundishe kitu. Kabla sijaendelea sana, nikwambie kitu kimoja. Saa hii hata mimi mwenyewe ukiniuliza hapa nilipo ama mahali popote ukiniona, hata nikiwa na Biblia naweza nikakwambia niko tayari naenda mbinguni. Hata mlevi pia ukimuuliza atakwambia mimi niko tayari. Hata malaya kahaba pia vile vile ukimuuliza saa hii atakwambia mimi niko hapa duniani na ingoja mbingu. Ni sawa sawa, sikatai, kwa sababu Kahaba anaweza tubu na akaenda jinsi vile Kristo anavyotaka, na mlevi pia vile vile anaweza akatubu na akaenda jinsi Kristo anavyotaka na akawa mtakatifu, kisha baadaye wakati wa ujio wa Kristo akawa mstari wa mbele na akawa katika ufufuo wale waliokufa kwa ajili ya Bwana na akapata kuenda mbinguni. Lakini nataka nikujuze kitu kimoja. Kusema kwa mdomo uko kanisani, uko wapi, kwamba mimi naingoja mbingu, hiyo ndugu yangu haitaweza kukuingiza mbinguni kusema tu kwa mdomo hivi hivi. Na wacha nikwambie, hata Kristo mwenyewe alipokuwa duniani katika mwili, aliongea mbele za watu, kina Yohana, kina Timotheo, kina Philip, wakati huo kina Mathayo, kina Jacob, kina Ibrahimu, aliongea nao akiwa macho kwa macho, akawaambia maneno haya. Nifuatilie na maana sitaongea mimi, bali ni Biblia. Ila nataka nikwambie, mbingu ukitaka kuingia ina taratibu na makubaliano. Ili uingie mbinguni lazima umfuate Kristo vile anavyotaka. Nifuatilie kidogo, nataka nikupe mwaliko wa Kristo mbinguni, lakini nitakupa taratibu hapo mbele ili ukaweze kuingia mbinguni, ama ili ukaweze kuwa mtakatifu baadaye, baada ya kutoka hapa duniani na kuenda juu. Hapo nataka nikueleze kitu. Kitabu ni Yohana Mtakatifu 14 mstari wa kwanza kabisa. Nataka nikufundishe kitu mpendwa, ili nataka damu yako nisije nikadaiwa baadaye. Nataka nikufundishe jinsi ya kumfuata Kristo, nisije nikadaiwa damu yako baadaye. Nikwambie, ukitii ni sawa, usipotii ngoja moto jehanamu. Hakuna kitu kingine, ni jehanamu moja kwa moja. Biblia iko wazi, imeandikwa kwa hekima. Aliye mdogo, aliye mkubwa asome aelewe. Ila ndani ya Biblia ama ndani ya neno la Mungu kuna kuelewa Biblia. Si kuhubiri tu Biblia kuisoma kama historia. Hapana, ukisoma jua kuna kuelewa neno linasema nini. Nifuatilie. Inasema hivi katika kitabu cha Yohana Mtakatifu 14 mstari wa kwanza kabisa, Yesu akaongea na wanafunzi wake macho kwa macho. Na leo katika roho ni mimi na wewe. Filipo wa leo ni wewe, Timotheo wa leo ni mimi, Yohana wa leo kuna mwingine, hivyo hivyo. Nataka nikwambie kitu. Inasema hivi, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Mstari wa pili, nyumbani mwa Baba yangu muna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali. Mstari wa tatu, basi mimi nikienda na kuwaandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Huu ni upendo wa Kristo. Anasema, anatutia moyo tusifadhaike, kwamba anaenda kwa Baba, ila anaenda kutengeneza makao. Anasema sivyo, isingekuwa sivyo angelituambia kwamba huko hakuna makao, lakini yapo. Anaenda kutuandalia mahali ili wakati atakaporudi kuja kutuchukua, ili mahali atakapokuwa nasi tuwepo. Hapa anaongea na kila mmoja, hakuna tofauti. Lakini nataka nikujuze kitu kimoja tofauti, nataka nikupe tofauti ama taratibu mahali ilipo, sababu si kila mtu ataingia mbinguni. Hapana, kila atakayeingia mbinguni atakuwa anaingia kwa sababu ya matendo yake ama utakatifu wake ama kwa utiifu wake kwa Mungu. Lakini mzinzi na makahaba, hapo ni uongo. Pendwa, nisikize. Alialika kila mmoja Kwamba atakuja akiongea macho kwa macho. Ila wakati huo nataka nikwambie kuna tofauti itakayo kuwepo. Ni hivi, nifuatilie kwa makini sana. Kitabu ni Mathayo mlango ule wa 25 mstari wa 31. Kitabu ni Mathayo mlango wa 25 mstari wa 31. Sikiza jinsi Kristo atakavyokuja ama mwana wa Adamu wakati wa siku ya mwisho atakayoshuka. Hizi ni siku za mwisho, za mwisho mpendwa, si siku ya mwisho. Aijuaye hiyo siku ni Baba peke yake, ila nataka nikupe jinsi vile atakavyoshuka. Mathayo akijaribu kueleza katika roho na jinsi alivyoelezwa na roho, ili kwamba wanadamu wajue jinsi Kristo atakavyokuja. Nifuatilie. Biblia inasema hivi: hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake na mataifa katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake atakapokuja mwana wa Adamu. Hii ni siku ya mwisho, jinsi atakapokuja na malaika wake, ndipo maandiko yanasema ndipo atakapokaa katika kiti cha enzi cha utukufu wake. Inaeleza mstari ule wa 22 nasema hivi: na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. 33. Huyu Kristo ndivyo atakavyobagua kama mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Kristo pia hivyo siku hiyo anasema kwamba atawabagua. Ni kwa sababu gani? 33 inasema hivi: atawaweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Nataka nikueleze, Biblia ikisema kondoo inasema kina nani, na ikisema mbuzi inasimamia kina nani kwanza, halafu ujiulize wewe uko wapi. Biblia ikisema kondoo, hawa ni watu waliotii neno la Kristo na kuenda katika utimilifu ama ukamilifu. Biblia inasema siku hiyo Kristo atawaweka katika mkono wake wa kuume. Mbuzi ambao hawa ni watenda dhambi watawekwa katika mkono wake wa kushoto. Hawa sasa ni watu waliotenda dhambi, hawa wataenda jehanamu, lakini walio watakatifu hawa ni kondoo, wataenda mbinguni moja kwa moja. Nimekwambia nataka nikupe taratibu jinsi ya watu wa Kristo watakavyoingia mbinguni na watenda dhambi ile siku, vile Kristo atakavyofanya. Ni kwamba simama na Kristo. Ukitaka kuingia mbinguni, lango liko wazi, lango liko wazi bado. Unaweza simama na kushuka na kutubu mbele za Kristo, ili siku hiyo uende katika ukamilifu wa Kristo, uende mbinguni. Lazima ugeuke na kushuka na kwenda jinsi Kristo anavyotaka, ndio uwe kondoo uende mbinguni. Lazima ukubali kutii. Isaya 1:19 anasema, na kama mkikubali kutii, basi mtakula mema ya nchi. Utakapotii utapata kufundishwa mema katika ama katika chakula cha Kristo ambapo ni neno la Kristo, utakula mema ya Kristo. Hapo ndipo utakamilika kuwa mtakatifu ama kondoo wa Kristo. Siku ya mwisho uende mbinguni, wala si jehanamu. Nifuatilie Wathesalonike wa kwanza 4 mstari wa 19. Hapa sasa andiko ni lile lile la Mathayo 25:31, ila kuna tofauti hapa, tofauti tu kidogo ya mazungumzo ama ya maneno, ila haipishani sana, bali nataka nikujuze hiyo kitu. Ukitaka kwenda mbinguni, ndugu yangu, wakati bado upo, aidha ukubali utubu ama ukubali kuwa mbuzi na uende jehanamu. Usiwe ni kahaba na ukasema mimi nitaenda mbinguni. Hapana. No, hakuna mbingu itakaorithi mchafu, wala hakuna mwana ama baba atakayerithi mtoto akiwa mchafu. Hapana. Wacha nikwambie ukweli. Mimi ambaye nimetumwa na Kristo kwambia ukweli. Ukweli, tengeneza njia yako. Tengeneza njia yako na Kristo ili uweze kuingia mbinguni. Lazima ukubaliane na neno la Kristo. Na mafua mafua, lakini tutaelewana tu hivyo hivyo. Kitabu ni Wathesalonike wa kwanza mlango ule wa 4 mstari wake ni wa 16. Nataka nikufundishe kitu ili siku ikifika ujue kundi lako ni gani. Lakini saa hii ukiwa bado uko kule kwa baba wa pembe mbili, ujue wewe ni wa jehanamu. Kama bado ni kahaba, usiseme saa hii wewe unangoja mbingu. No. Ukitaka kusema unangoja mbingu, rudi chini magotini na umrudie Kristo na ukubaliane na neno la Kristo. Sikiza nikufundishe kitu hapa. Wathesalonike wa kwanza 4 mstari ule wa 16 nasema hivi: kwa sababu Bwana mwenyewe atakayeshuka si mwanadamu, atakayeshuka si malaika. Malaika watakuwa nyuma, atakayetangulia ni Bwana mwenyewe ambaye ni Yesu Kristo. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu. Sauti ya malaika mkuu. Kwanza Bwana ndiye atakayetangulia ambaye ni Yesu Kristo kuja hiyo siku. Halafu na sauti ya malaika mkuu ambaye ni Mikaeli. Malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Biblia ikisema hivi nazungumza nini? Waliokufa katika Kristo, pale nataka unielewe kwamba hawa ni watu walioishi kwa kumjua Mungu ama kwa kutii neno la Kristo mpaka walipokufa. Ndio hao Kristo ama Biblia inasema atakaposhuka hao ndio watafufuliwa kwanza. Hapo nielewe. Haijasema waliokufa tu, waliokufa katika Kristo ndio watakaofufuliwa kwanza. Namba 17. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Naona hapa sasa waliokufa Kwa mkono wa kushoto, hizi ni mbuzi. Hawakuambia watafufuliwa wala watenda dhambi. Waliokufa katika Kristo wa Yesu watafufuliwa kwanza, hao kwanza, halafu sasa sisi tuliosalia watakaopatikana wakiwa hai katika dunia siku hiyo watanyakuliwa juu hewani pamoja na Baba na wataenda mbinguni wakaishi milele. Lakini aliyekufa kwa dhambi, ndugu yangu, utabaki kaburini, jehanamu, huko ndio kwako, si mbinguni. Watakaonyakuliwa na kuishi milele, Biblia imesema waliokufa katika Kristo wa Yesu. Simamisha kichwa chako vizuri, simamisha mawazo yako, simamisha maisha yako, usikize ujumbe huu kwa makini sana. Ukitaka kuingia mbinguni, mimi sina haja nikubembeleze, nikwambie sahihi sijui oh, nipe hivi, sijui nikuombee, sijui nini. Hapana, kukubali ni moyo wa mtu. Maoni, mimi husema hivi, maoni ya mtu afadhali uamuzi wa mtu mwenyewe kuliko maoni ya mtu. Uingie mbinguni. Kwa hiyo kaa ukiangalia sana maisha yako na mwenendo wako. Nazungumza maneno haya ni kwa sababu gani? Nataka nikupe kiini. Nimekwambia tu utakufa, sikukueleza utaenda wapi ama utakufa ubaki hapa ama mbingu iko hapa. Hapana, nataka nikupe andiko moja la mwisho ndio ujue jinsi utakavyosimama vizuri, kwa sababu haina haja nikubembeleze halafu unaenda jehanamu. Hapana, nimekwambie ukweli wa Kristo ili ujue ni jinsi gani utakavyoishi duniani. Ishi kwa wema, ishi kwa upendo, ishi kwa kuwa ndani ya Kristo siku za maisha yako zote, siku ya maisha yako. Kama mtu wa imani, linda imani yako kama kini. Kitabu nataka nimalizie.
Mbona ninene habari za mbinguni ili kwamba ukajitayarishe? Ni kwa sababu ya kwamba Biblia iliandikwa kwa hekima ili sisi watu tuliookoka ama tuliookolewa lazima tukajue ni jinsi gani tutakavyoishi ama ni jinsi gani Biblia inavyozungumza. Mbona niseme habari za mbinguni? Ni kwamba Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Waebrania 13 mstari ni ule wa 14 inasema, maana hapa hatuna muji udumuo, bali twautafuta ule ujao. Muji udumuo, bali twautafuta ule ujao. Huu ni muji upya ambao tunautafuta tukiwa hapa duniani, mji uliolala katika Kristo, yaani kwa kumkiri na kutembea katika utakatifu wake hapa duniani, ambao watampokea. Ikiwa sasa hivi umempokea Yesu Kristo kwa kukiri kwamba yeye ni Bwana na Mwokozi wako, kwa kujinusurisha, kwa kujitoa katika dunia na kuua ama kufisha matendo ya dunia, kuachana na mambo ya mwili na kuendana na mambo ya Roho Mtakatifu wa kweli. Roho Mtakatifu wa kweli ndiye ambaye atakufanya wewe uingie katika ule muji ambao tunaosubiria kama Wakristo. Hakuna lingine isipokuwa ni Kristo peke yake, nasi na tuwe watakatifu.